According to rapper Joh Makini, mwamba wa kaskazini, kupitia klipu ya video aliiposti katika ukurasa wake wa Instagram, bana, jamaa amedondoka pande za jiji la Arusha, Tanzania. Ehe, huko huko anapotokea mitaa ya Umkwao huko bana, mitaa ya jiji la Arusha, A City A Massive, akiwa na msanii Belle 9 Belle 9 kutoka mji Kasoro Bahari, mjini Morogoro, ambapo yeye ni msanii wa Bongo Flava ambaye pia anafanya vizuri sana kutoka hapa Tanzania. Joh Makini ameposti kipande cha video akiwa Belle 9 kama anaimba hivi, Belle 9 akiwa anaimba alafu wanatembea hivi wakiwa wanamaanisha kwamba ndo wanafika fika hivi katika jiji la Arusha, Tanzania. Sasa Joh Makini ameambatanisha na caption inayosema "The best rapper alive with the best MB singer. The best rapper alive with the best R&B singer, Belle 9 TZ, Vitamin Music Founders, you know the vibes, success, mafanikio, Wave EP out now everyone." Huyo ni Joh Makini ambaye sasa hivi anatamba na EP yake ambayo inafahamika kama Wave, ikiwa na ngoma 6 ndani, akiwa ametoa kolabo kwa wasanii wawili kama sio watatu. Ngoma ya tano inafahamika kama Success, akiwa ameshirikiana na Otto William ambaye ni msanii wake mwenyewe. Lakini pia kuna ngoma ambayo inafahamika kama Nyeusi akiwa na Gnako the Kankara. Huyu pia ni member wa record label ya Weusi Kampuni. Ngoma nyingine akiwa na Damian Soul, nyimbo inafahamika kama Too Much. Hiyo ni kutoka kwa rapa Joh Makini. Huenda kuna majambo ambayo yanatarajiwa kuachiwa huko kati ya Joh Makini pamoja na Belle 9, kwa sababu ikumbuke kwamba hao wasanii washatoaga kolabo yao bana. Vitamin Music ambayo ilifanyaga vizuri sana pia kipindi cha nyuma nyuma hapa. Hivyo ndivyo ambavyo Joh Makini ameweza kuonesha siku ya leo kwamba bana kadondoka Arusha na kuna kama jambo hivi linakuja. Sisi tuko tayari hapa kuyasikilizia, tupo tayari kulipokea, lakini tupo tayari kukuinform mwana Tupo Digital wherever you are. Upo msemo mmoja wa Kiswahili ambao unasema tenda wema uende zako usisubiri shukurani. Vipo vitu vingi ambavyo vinafanywa na baadhi ya watu kwenye jamii, lakini jamii imekuwa kama ikiwapotezea, imekuwa kama vile haiwaoni. Lakini yapo mengi ambayo yamefanywa na watu ama kikundi cha watu fulani kikasaidia jamii nzima ama taifa zima kwa namna moja au nyingine, lakini watu hao wamekuwa wakisahaulika sana na wamekuwa wakitengwa sana kwa baadhi ya maeneo, kwa baadhi ya jamii hapo ulimwenguni. Lakini vipo vitu ambavyo vinafanywa na watu na watu wao pia wakaona mchango wa wale watu wanaofanya vile vitu. Vipo vitu ambavyo vimekuwa vikifanywa na watu kwa wakati huo, sasa wamekuwa wakiwaonesha maua yao moja kwa moja, wengine wakiwa hai, lakini pia wengine mpaka wasubiriwe wafariki, yani wapeane mgongo na uso wa dunia, ndio watu wamekuwa wakivimention na kuonesha kwamba bana, fulani alifanya mazuri, fulani alijenga kizuri, fulani alifanya kizuri, fulani walifanya vizuri, jamii fulani ilifanya vizuri kutokana na hiki na hiki, ndo kwa sasa siku ya leo tunaona mafanikio yake. Nope. Lakini kwa sasa hivi mimi naona ni wakati ambao mtu akifanya kizuri bana apewe maua yake hapa duniani kabla hata hajaweza kuagana na uso wa dunia, si ndivyo bana? Sasa hii imetokea kule nchini Spain. Sasa hii hapa imetokea kule nchini Hispania ambapo klabu ya soka ya Valencia ambayo inashiriki ligi kuu ya soka nchini Hispania maarufu kama La Liga, wenyewe wametengeneza sanamu ya alikuwa shabiki mkubwa wa klabu hiyo, anafahamika kama Bwana Vicente Navarro Aparicio, ambaye yeye alifariki dunia mwaka 2017. Valencia waliguswa na shabiki huyu ambaye iliwapelekea kujenga sanamu yake ndani ya uwanja wao wa nyumbani wa Mestalla kutokana na rekodi yake ya kutokosa mchezo wowote wa klabu ya soka ya Valencia once wanapocheza nyumbani, licha ya kuwa kipofu shabiki huyo, lakini ya kuacha kuhudhuria mechi za klabu hiyo mara wanapojimwaga dimbani katika dimba la Mestalla katika kushiriki michezo ya wedha ya ligi kuu ya soka nchini Hispania, Bundesliga au kombe la mfalme au hata mashindano mengine ya Ulaya. Sasa klabu hiyo ilijenga sanamu yake mnamo mwaka 2019 katika kiti chake alichokuwa anapenda kukaa shabiki huyo katika maisha yake ya ushabiki katika klabu ya soka ya Valencia. This is the big appreciation kwa klabu ya soka ya Valencia inayoshiriki msimu wa Spanish La Liga 2022-2023, wakiwa wanashika nafasi za mwishoni mwishoni kabisa katika nafasi ya 18, wakiwa wameshuka dimbani mara 28, wakiwa wamejikusanyia pointi zao 27. Yote kwa yote, tunaipongeza klabu ya soka ya Valencia kwa hili kubwa ambalo wamelifanya kwa shabiki yao huyu kipenzi wa FC Valencia anafahamika kama Vicente Navarro Aparicio. Na sisi kama team Tupo Digital tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, apumzike kwa amani Bwana Vicente Navarro, na Mwenyezi Mungu aipokee roho yake mahala pema peponi, amin. Subscribe Tupo Digital kwenye YouTube, fanya kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata infos and new updates kila tunapoziweka. And of course, kipenda nachokifanya, you can call me Nice Sauti na Nasi, niguse hapo kwenye Instagram, mtandao pendwa, mtandao mama, kwa jina hilo hilo tu la Nice Sauti na Nasi. Bofya blue button iliyoandikwa follow, alafu nitakufollow back, maisha yakae mnyosho zaidi.